Ukiwasikiliza makocha wa timu zote mbili utagundua ni kocha gani ambaye amefurahia hii sare. Florent Ibenge, kocha Azam, amesema kama huwezi kushinda mechi basi jitahidi usipoteze. Wakati kocha wa Simba Steve Barker amesema kwamba hajafurahishwa na matokeo haya kwa sababu wametengeneza nafasi nyingi, walistahili kushinda. Hasa kipindi cha pili walitengeneza nafasi nyingi ambazo wangeweza kuzitumia wangepata ushindi. So utaona hapo ni kocha gani ambaye amefurahia hii sare, ni kocha wa Azam. Na kingine ambacho kinaonyesha kwamba Azam alizidiwa au Simba alistahili kushinda mchezo huu ni namna man of the match alipopatikana ni kipa wa Azam Aishi Manula. So unaona kwamba Simba alienda mara nyingi sana kwenye goli la Azam hasa hasa kipindi cha pili. Of course kipindi cha kwanza Azam walitawala mchezo, walikuwa na press sana Simba katika hafu yao mpaka wakawa na force wanafanya makosa, wangeweza kufunga kipindi cha kwanza. Ingawa Simba pia alipata nafasi katika zile dakika 10 za kwanza, alipata nafasi ya kufunga goli lakini hakuweza kuitumia. Lakini baada ya dakika 10 Azam wakatawala mchezo, wakawa na press sana Simba, Simba wakawa wanafanya makosa. Pia Azam walijaza viungo wengi sana pale katikati, Himid Mao, Akaminko, Faisali na Idi Nado akawa anaingia ndani, wakawa na viungo wanne, so Simba wakawa wanashindwa kupita pale katikati. Pia katika kipindi cha kwanza Azam waliweza kutumia upande wao kushoto kutengeneza 2 against 1 na Shomari Kapombe, kwa maana kwamba upande wa Idi Nado ambapo alikuwa anatengeneza 2 against 1 yeye pamoja na Msindo 2 against 1 na Kapombe, lakini wakashindwa kutumia kipindi cha kwanza kupata goli. Kipindi cha pili kitu gani kimebadilika? Hakuna kitu kilichobadilika. Simba waendelea kufanya vile vile kuanzia mipira yao nyuma, lakini kilichobadilika ni kwamba Azam walishindwa kupress tena, yani kwa press high Simba kwa sababu walichoka. Kama kocha pia wa Simba alisema kwamba Azam walichoka, kwa hiyo wakawa wamerudi deep. Kurudi deep, Simba ndo wakawa wanaenda kipindi cha pili, ndio maana Simba wametawala mchezo. Azam wakawa wana defend muda mwingi, wakawa timu ya pili na wakatengeneza nafasi nyingi sana Simba, ingawa ameshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili wangeweza kuzitumia zile nafasi ambazo wamezitengeneza, Simba wangeweza kupata goli au hata magoli mawili. So mchezo huu kwa kiasi kikubwa Azam kafurahia sare, lakini kwa Simba amepoteza pointi 2. Na kingine ambacho kimewakosa Simba leo naweza nikasema ni mshambuliaji wao Selemani Mwalimu ambaye amekuwa na kawaida ya kupoteza nafasi hasa katika hizi mechi za kawaida tu. Anaweza akafunga goli lakini akawa amepoteza nafasi mbili au tatu za wazi. Kwa mfano kwenye game iliyopita dhidi ya Coastal Union alifunga goli lakini alipoteza nafasi na nafasi moja ilikuwa one against one na golikipa. So makosa kama hayo unavyofanya mara nyingi hasa kwenye hizi mechi ndogo ndogo yanajenga tabia. So katika mechi hizi kubwa unapopata moments pia unashindwa kufunga kwa sababu ni tabia ambayo umekuwa unaifanya kila siku, kwa hiyo inakuwa ni tabia yako. So Simba wamepoteza point 2 na Azam wamegain point 1.